This has been the worst season for the Simba in 5 years. The board needs to make a tough decision on way forward. We need to overhaul our team and strategy and go back to the drawing board. We lacked motivation, passion and hunger to win trophies this year. Akimaanisha kwamba umekuwa ni msimu mbaya zaidi kwa Simba miaka 5 iliyopita. Bodi inabidi ifanye maamuzi magumu katika njia ya kuelekea mbele. Inabidi tubadilishe mfumo wa timu yetu, lakini pia kuweka mipango na mikakati na kurudi kwenye ubao wa kuchorea mambo yetu. Tumepoteza motivation, yani ile hamasa, passion pamoja na njaa ya kuwin makombe mwaka huu. Hii ni tweet ya Mohamed Dewji mara baada ya dakika 90 za Kariakoo Derby kumalizika, ambayo imefanyika kule CCM Kirumba mkoani Mwanza, kishuhudia Young Africans wakipata ushindi wa bao 1-0, bao la Faisal Salum Fei Toto ambalo ndio limepeleka kilio Msimbazi, lakini likiibua shangwe kwa upande wa Young Africans. So far ukiangalia katika dakika 90, unaweza kusema Simba walikuwa na chances kwa namna ambayo mchezo ulikuwa umecheza kuanzia kipindi cha pili, lakini pia kipindi cha kwanza tumeona mchezo jinsi uliokuwa. Sio kwamba Simba walizidiwa sana, lakini kwa sababu matokeo ni dakika 90 na Simba ametolewa nusu finali, lazima Simba anaonekana kwamba amefungwa. So far tumeangalia the downfall ya kikosi cha Simba msimu huu. Simba imeonekana msimu huu ikiwa njia mbaya inakwenda kupoteza ubingwa wa ligi kuu kwa sababu Young Africans wako karibu kulichukua taji, lakini pia kombe la Azam Sports Federation Cup pia wameshalipoteza. Kwa hiyo inaonekana Simba kikombe cha ndani hapa Tanzania hawatachukua kikombe chochote msimu huu. Sana ni kombe lile la Mapinduzi ambalo tayari wamekwisha kulichukua, lakini sio kombe linalohesabiwa kwa nguvu sana. Lakini mwanzo wa msimu walipoteza ngao ya hisani, wakaja wamepoteza NBC Premier League, wanaelekea kuipoteza, lakini pia kombe hili la Azam Sports Federation Cup sasa rasmi tayari wamekwisha kuipoteza. Watu wamekuwa wakidescribe downfall ya Simba ama kutofanya vizuri kwa Simba kwa namna tofauti tofauti. Mimi nimeona baadhi ya maeneo kupoteza baadhi ya watu muhimu sana. Ukiangalia kwenye management kuanzia msimu huu umeanza, Simba walimpoteza Haji Manara ambaye alikuwa ni msemaji, afisa habari, wakaja wakampoteza Zakaria Hans Poppe ambaye alifariki basically ni kwa mapenzi ya Mungu, lakini pia Mohamed Dewji naye amepotea Simba kwa sababu alikuwa ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na hivi sasa mwenyekiti ni Salim Abdallah Try Again. Hao ni watu watatu kwenye management. Ukija kwenye team walipoteza baadhi ya nyota Luis Miquissone, Clatous Chota Chama. Hayo ni magoli zaidi ya 40 ambayo yalitengenezwa kwenye miguu ya hao watu wawili. Chama amerudi lakini bado hajawa kwenye ubora wake ule. Replacement ya hao wachezaji wawili imekuwa changamoto, japo pia kwenye management kule replacement ya Mohamed Dewji ni Salim Abdallah Try Again, amekuwa akifanya vizuri, hatuwezi kudescribe kwamba amefeli au amefanyeje. Upande wa wachezaji ndio changamoto ambapo ilionekana kuwa ni kubwa. Mimi nimeona downfall ya Simba, yani Simba kuanguka msimu huu kuko kwenye maeneo hayo. Hebu niachie wewe comment yako, nahisi Simba amekosea wapi msimu huu na je afanyeje msimu ujao aweze kurejea compete?
Ah. Bernard Mkuda na anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,